Prophet Sanga.
Naweza kusema kwamba uwepo wangu mahali hapa nimeokoka rasmi.
Shalom kanisa. Kwa majina yangu naitwa Pastor Haruni Matias, ni mtoto wa kiroho wa Nabii Sanga, lakini pia ni mtendakazi mahali hapa. Nimekuja kushuhudia jambo kubwa sana ambalo Mungu amefanya katika familia yangu. Sisi tumezaliwa watoto 12, mimi ni mtoto wa 9 katika tumbo la mama yangu. Lakini katika familia hiyo ambaye nuru imenizukia wokovu ilikuwa mimi.
Piga Yesu makofi, piga Yesu makofi. Hallelujah. Thank you Jesus, thank you Jesus. Ndio.
Kitu kikubwa ambacho kimenifanya nije kushuhudia ni kwamba wakati na miti na baba yangu wa kiroho mwezi wa pili, nilimwomba ruhusa ili niende nyumbani. Wakati nimeenda nyumbani pale nilienda na broshua, sikumbuki zilikuwa broshua gani, lakini nilienda na broshua kama 5 hivi. Wakati nimeenda na zile broshua nyumbani, kwanza nikakuta kuna mganga wa kienyeji ambaye alikuwa amekuja pale kufanya mambo ya kichawi. Lakini ile pale kuna namna ilinivunja moyo, kwa sababu lengo langu ilikuwa ni kuambia kwamba narudi Dar es Salaam kwa ajili ya kumtumikia Mungu rasmi. Lakini niliziacha tu brochure pale nikarudi huku. Wakati nimerudi huku, kwa sababu huduma ambayo nilikuwepo mwanzoni nimetumika miaka 7 nikiwa kama mchungaji, na nilikuwa naomba sana kuiombea familia yangu. Lakini maombi ambayo nilikuwa naomba yalikuwa ya maombi ya vunja, bomoa, haribu. Sikuweza kuona matokeo katika familia yangu kuokolewa mtu yeyote. Lakini ilipofika mwezi wa pili nilikuja mahali hapa rasmi, baba wa kiroho akaniambia kwamba anaona kuna jambo ambalo litafanyika katika familia yangu litanifanya nirudi nyumbani na sitaweza kurudi tena mahali hapa. Lakini akasema kwamba anaona kuna ukombozi au nuru ndani ya familia yangu kupitia mimi. Kwa kuwa niliamini kwamba kile kinywa kilichoongea ni kinywa cha Mungu duniani, ni sauti ya Mungu duniani, nikashikilia lile neno dadi alilosema kwamba nitakuwa nuru katika familia yangu. Kwa hiyo maombi yangu yote nikawa ninaomba Mungu asababishe hiyo nuru kupitia mimi izuke ndani ya familia yangu. Imekuwa wiki 2 zilizopita, kuna dada yangu, yani niseme kwamba ni miaka 10 tokea 2008 mama yangu ni mgonjwa, dada zangu wawili ni wagonjwa. Dada yangu mmoja aliolewa kijiji fulani hivi. Kwa hiyo akaniona katika ndoto, kwa sababu alikuwa ameona brochure ya dadi tu lakini hajawahi kumuona. Akaniona kupitia ndoto, nimeenda pale kitandani alipolala, mimi na dadi tukamwombea, tukamwambia kuanzia leo Mungu amekufungua, na kesho aliyekuwa amekuroga utamuona katika majirani zako, ukiamka atakuwa amelala. Yule dada yangu alipoamka akajikuta mwili wake umebadilika, ni mzima kabisa. Na katika kutembea akamwona kuna jirani yake, akamkuta amelala, ambaye ndo alikuwa amemfanya awe vile. Lakini tokea pale dada yangu akawa ameenda nyumbani kuwapelekea habari njema kwamba kaka yangu Haruni na yule ambaye mlimuona kwenye brochure amekuja ameniombea, kuanzia sasa mimi ni mzima. Kwa kuanzia pale mama yangu na ndugu zangu wengine wakasema na sisi kuanzia leo hatutaki mganga wa kienyeji.
Piga Yesu makofi, piga Yesu makofi. Hallelujah. Jesus. Mamako na nani?
Na ndugu zangu wakasema hatutaki mganga wa kienyeji kuanzia leo. Tutampigia Haruni simu atupangie siku ambayo tutakuwa tunafunga, tunataka Mungu atufungue na.
Hebu mpigie Yesu makofi. Hallelujah. Jesus. Nyumbani kwenu ni wapi? Unajua mtu mwingine ajue, anajua tu kwamba ni Makongo hapa hapa nyumbani kwenu. Ni wapi huko nyumbani?
Nyumbani kwangu kwetu ni Kigoma Kasulu.
Kigoma.
Ndio.
Kwa hiyo nuru imetoka Makongo juu Dar es Salaam imeenda mpaka Kigoma Kasulu.
Ndio.
Hebu piga Yesu makofi. Hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Endelea baba.
Sio hivyo tu, kuna kaka zangu ambao wako Tabora Nzega, biashara zilikuwa haziendi. Tokea hapo juzi naongea nao wananiambia sasa hivi kuna nuru ya ajabu, wameiona biashara zao zinaenda vizuri sana.
Piga Yesu makofi. Hallelujah. Jesus, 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 Jesus.
Thank you Holy Spirit. Kwa hiyo hao ndugu zako, yani kwa wewe kumtumikia Mungu mahali hapa, maisha yao yanaanza kuwa mazuri huko.
Yaani amechange kabisa na wanataka niwe nawapigia kuwafundisha neno la Mungu.
Oh. Jesus. Endelea.
Ni mengi sana, lakini kwa sababu familia yangu ni miaka 10 mama zangu walikuwa kwenye vifungo, wadogo zangu pamoja na dada zangu. Swala la kufunguka limenifanya nije nimshuhudie Mungu wa Nabii Sanga kwa matendo aliyoyafanya. Sina mengi zaidi tu ya kumrudishia Mungu wa Nabii Sanga kwa matendo makuu aliyofanya katika maisha yangu na katika familia yangu, na ninajua atafanya zaidi. Lakini cha kushauri kanisa, inawezekana umekuja mahali hapo na hitaji lako au kuna tatizo ambalo unaona liko juu ya uwezo wako. Kikubwa elewa kwamba hii sio huduma ya kichungaji, sio huduma ya kiinjilisti, ni huduma ya kinabii. Na kama ni huduma ya kinabii, elewa kwamba sauti ya nabii ni sauti ya Mungu, kinywa cha nabii ni kinywa cha Mungu, sikio lake kile anachokiongea, kaa katika kile utaona mkono wa Mungu.
Piga Yesu makofi kanisa. Thank you Jesus. Mungu akubariki sana.